Kwa majina naitwa Dr. Mturo, natokea Chuo Kikuu cha Tumaini Makumira. Nimefurahi tulikuwa tuna sherehe kidogo hapa kwa ajili ya kuaga mwaka wa tatu wanafunzi ambao wanasoma Kiswahili, Chama cha Kiswahili Tanzania. Kwa hiyo tumewaaga, lakini nipende kusema kwamba Kiswahili ni hazina, Kiswahili ni urithi wetu, na hasa sasa hivi katika soko kuu huria tunaona Kiswahili kinauza sana. Huwezi kufanya chochote kile pasipo Kiswahili. Hao Wachina wanakuja wanahitaji kusoma Kiswahili, Wajerumani wanakuja wanahitaji kusoma Kiswahili, Wazungu wanakuja wanahitaji kusoma, Wamarekani wanakuja wanahitaji kusoma Kiswahili. Hii yote ni kwa sababu katika Kiswahili kuna fursa, katika Kiswahili kuna kazi nyingi. Kwa hiyo inabidi wajifunze Kiswahili ili waweze kufanya shughuli zao. Kwa tunapozungumzia swala zima la Kiswahili, hatuwezi tukaacha kuzungumzia swala zima la masuala zima ya biashara. Biashara bila lugha bado itakuwa ni shida. Ndio maana hawa watu kutoka mataifa mbalimbali wanajifunza Kiswahili. Na ndio maana hili somo sasa hivi limekuwa lina soko kwa sababu watu wametambua umuhimu wa Kiswahili. Na kama tujuavyo, hakuna nchi ambayo imeendelea pasipo kutumia lugha yake. Kwa hiyo sasa lazima na sisi sasa tupambane, hata kama tunahitaji kufanya biashara, tunahitaji kufanya maendeleo yoyote yale, ni lazima tutumie lugha yetu sisi ili tuweze kuendelea. Kwa hiyo Kiswahili ni hazina ya Afrika na ni hazina ya Watanzania. Asante sana ndugu mtangazaji.
Kwa nini wanafunzi wanatakiwa kuweza kusoma Kiswahili, kujikita zaidi katika Kiswahili?
Kujikita katika Kiswahili tunahamasisha wanafunzi kwa sababu tunajua hiki kizazi kitawaleta vizazi wengine. Miaka ya nyuma huko wanafunzi wanaosoma Kiswahili walikuwa wachache sana. Kadri siku zinavyozidi kwenda, watu wanazidi kufunguka na fursa zimekuwa nyingi sana. Tunawalazimisha wanafunzi wasome Kiswahili kwa sababu fursa zimekuwa nyingi mno. Watu wanaenda katika mataifa mbalimbali kwa ajili ya kufundisha lugha ya Kiswahili. Na chimbuko la Kiswahili ni hapa Tanzania. Hawa wa Kenya wanatudanganya. Hapa Tanzania ndio chimbuko la Kiswahili. Kwa hiyo watu wengi wanatoka Tanzania kwenda kufundisha nchi mbalimbali Kiswahili. Kwa hiyo ni fursa. Watu wasihangaike na vitu vingine kwa sababu anapoenda nje ya nchi nyingine anatusaidia kutangaza pia utamaduni wetu, kutangaza utalii, kutangaza vivutio mbalimbali. Kwa hiyo ndio
Jina yangu ninaitwa Grace M. Sarakikya, ni rais wa serikali ya wanafunzi hapa SAUT. Ni kweli kwamba wanafunzi wengi wanasoma masomo mengine, hawachukui somo la Kiswahili. Ni kwa sababu wanaona labda kimepitwa na wakati, lakini pia wanafikiri ni Kiswahili ni kigumu. Lakini mimi ninafikiri na ninawashauri kwamba Kiswahili kwanza ni lugha yetu ya taifa. Watanzania tuthamini kwanza cha kwetu. Cha kwetu kwanza. Kiswahili ndo lugha yetu ya taifa. Kwa hiyo tungekuwa na yule msingi wa kwamba wa kuthamini cha kwetu kwanza, tungeweza kusoma somo la Kiswahili na tukaweza tukakiendeleza. Lakini kwa sababu tulirithi kutoka kwa wakoloni, walisisitiza sana lugha ya Kiingereza, lugha ya kigeni, na inaonekana kama vile ndio yenye thamani kuliko lugha hii ya Kiswahili. Ndio maana wanafunzi wengi wakifika vyuoni wanalipuuza hili somo na kuona kwamba halina maana, na kwa sababu lilikuwa halipewi kipaumbele. Kwa hiyo mimi nilipofika hapa nilichagua hili somo la Kiswahili, na kwa sababu kwanza nalipenda taifa langu, lakini pili ninakipenda Kiswahili chenyewe kwa sababu ndio lugha pekee ambayo inaniunganisha na Watanzania wenzangu. Lakini kwa sasa hivi kuna fursa mbalimbali za Kiswahili. Ukiangalia mataifa mbalimbali wanafundisha somo hili la Kiswahili, wageni wanakuja hapa kwetu Tanzania, wanahitaji walimu wa kuwafunza lugha ya Kiswahili. Asante.
Sawa.
Kwa majina naitwa Juma Haji, ni mwenyekiti mpya wa CHAWAKITA.
Wanafunzi wa Kiswahili hapa chuoni. Binafsi kwanza napongeza viongozi wenzangu kwa kufanikisha sherehe hii, lakini pia mimi kama mwenyekiti sasa nina jukumu la kuhakikisha kwamba naongeza wanachama chuoni. Miongoni mwa mikakati yangu ni kuendelea kuhamasisha wanachama, kwanza kabisa kwa kupitia mahafali haya tunayofanya. Ukiangalia mahafali ya mwaka huu ni tofauti na mwaka jana. Mwaka jana mahafali yalikuwa, kwa sababu yalikuwa ni mahafali ya kwanza, hayakuwa na mvuto zaidi. Lakini mwaka huu unaangalia wametunukiwa vyeti hadi ambao hawasomi Kiswahili. Hivyo hata wanafunzi wengine ambao hawasomi Kiswahili wanaendelea kuvutika kufurahia matunda ya Kiswahili hapa chuoni.
Ya pili
Lakini pia nitaendeleza mikutano na midahalo mbalimbali hapa chuoni. Kupitia midahalo hiyo itawavutia wanafunzi wengi zaidi kuendelea kujiunga katika chama hiki cha Kiswahili.
ni huku mbele nyuma.
Kwa ufupi, binafsi nategemea machache hayo kwa ajili ya kuongeza wanachama chuoni.
Asante.
Ninachowasihi, ukiwa na vyeti vingi vya Kiswahili si kigezo cha kwamba una fursa za Kiswahili. Unaweza ukawa na vyeti vingi lakini bado fursa za Kiswahili zikakupita. Fursa inathubutiwa, fursa inafuatwa. Kwa hiyo usisubiri fursa ikufuate ulipo, hangaikeni na kiherehere cha kutafuta lugha ya Kiswahili, hakika itawalipa. Kwa hiyo vyeti mnavyovipata vya CHAWAKITA mkavitumie sawasawa kuhakikisha kwamba kweli hamtajutia ukiswahili.